Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za Jumamosi, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Ni siku nyingine safi sana ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuna uzima, tuna afya na tuna baraka zake. Karibu sana uweze kusikia kile ambacho kimechapishwa kwenye magazeti yetu katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Hii leo ikiwa ni Jumamosi ya Oktoba 27, 2018, ukiwa ndo mwaka weekend ndo hii hapa ndugu zangu. Tuende nayo taratibu pasipokuwa na bugdha. Mikononi mwangu nitaanza kulikamata gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo linaandika Wema Sepetu aomba radhi afungiwa na bodi ya filamu. Majaliwa amng'oa mkurugenzi bodi ya korosho Tanzania. Mo Dewji afunguka, atumia dakika 5 akiwa msikitini kueleza yaliyomsibu, asema hakujua usiku wala mchana kwa siku zote 9. TAKUKURU sasa ya msaka mkurugenzi mkuu Pride. Familia ya muua baba kisa kaoa mke wa pili. Mwanasheria wa Lugumi adai mteja wake alikwamishwa na wenye mamlaka. Alafu rungu uhamiaji la waangukia walimu wageni Scholastica. Alafu DSEE soko la hisa London kuwanoa washirika wa top 100. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo Jumamosi ya leo zina hizo taarifa. Lakini uto msitumikie madaraka kama mnaongoza familia zenu. Haya, tukiachana na hilo tunakamata gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika Lugola Lugumi hana kosa, mwanafunzi atumbukia chooni au kolewa, Zahera ampiga dongo ajibu, uto sijutii kuwang'oa hawa, asema alikuwa akitimiza wajibu, acha somo kwa viongozi. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Tundu Lissu hamahama haina athari Chadema. Mo huyu hapa Aibukia msikitini atoa sadaka. Habari kwa kina ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiachana na hilo, kwenye ukurasa wake wa mwisho linaandika Zahera ampiga dongo jingine ajib, Wema Sepetu afekelewa mbali. Haya, tukiachana na hilo, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, mtazamaji, tunalo Nipashe sasa mikononi na likamata hapa linaandika ofisa chuo kikuu atolewa na mamilioni ya wanafunzi ni fedha za ada kutoka bodi ya mikopo. TAKUKURU ya msaka kigogo Pride ubadhirifu wa bilioni 1.8. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Wema Sepetu afungiwa. Bodi ya filamu Tanzania imemfungia kwa muda usiojulikana mwigizaji Wema Sepetu. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti hili. Aibu yake pia limechapisha hapo. Ma-RC ma-DC waonywa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo. Mwanafunzi anusurika kifo baada ya kutumbukia chooni. Mwalimu mkuu matatani udhalilishaji wanafunzi. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Taifa Stars yasogea mbele mechi za Simba Yanga Azam. Loftus Cheek wamuibukia Sarri. Alafu Zahera bado kuna kazi Yanga, asema kikosi chake bado kina makosa ya kiufundi ambayo lazima yafanyiwe kazi mapema. Gazeti jingine ni Mtanzania Jumamosi ya leo, Fikra Kinifu linaandika Samatta atupia Europa, amwachia balaa kipa Liverpool. Kuzorota bei ya korosho kwa mng'oa kigogo. CAG wa zamani aeleza alivyoumizwa mawaziri, ataka viongozi kufuata sheria, vinginevyo siku wakistaafu watashindwa kuishi mtaani. Bashiru waropokaji kutekwa kwa Mo wameumbuka, adai walitaka kuonyesha Tanzania si sehemu salama kwa uwekezaji. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TAKUKURU kuanza msako duka kwa duka Kariakoo. Alafu bahasha nini inaitwa? Yes, bahasha zenye mabomu za tikisa Marekani. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Zahera ampiga mkwara Makambo, De Gea kutua Juve bure.
Una alama ya kuuliza hapo. Samatta amwachia balaa kipa wa Liverpool. Na chana na hilo, gazeti la Mtanzania na kamata sasa Uhuru linaandika Majaliwa alivyomtumbua bosi bodi ya korosho. Profesa Mahalo mwenyekiti bodi chuo cha ardhi. Kigogo aliyetafuna bilioni 2 Pride akimbilia Marekani. Wawili wadakwa kupanda kizimbani. Dr. Bashiru aanika mambo manne ya kujifunza China, azungumzia pia mkasa wa MO Dewji. TAKUKURU wamshtukia mtuhumiwa kinara ulaji mikopo ya wanafunzi. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika picha chafu za mponza Wema, nimechoka Alex Sanchez, Mwenye Zahera atokwa povu, Samatta atingisha Ulaya, Stars yamaliza Amunike. Habari Leo pia zamu yake sasa laandika TAKUKURU yatia mguu Kariakoo, CCM yarejea na mambo manne toka China, Kigogo Pride ya sakwa wenzake watatu wahojiwa. Alafu minada ya korosho yasitishwa, bosi bodi ang'olewa. Bodi ya filamu ya mfungia Wema ni taarifa ambayo imechapishwa karibu katika magazeti yote ya Tanzania Jumamosi ya leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika bodi ya filamu ya mfungia Wema, habari kwa kina ukurasa 22. Wenye ligi yao wamerudi, Samatta anatisha Ulaya, TFF yapangua ratiba ya ligi. Sasa tukiachana na gazeti hilo, kwenye ukurasa wake wa mwisho tunaangalia magazeti ya kimichezo na burudani hapa, tukianza na Mwana Sport lenye linaandika Simba Yanga panga nje nje, Masters pressure tupu kibao kusepa, alafu Wema Sepetu ndio basi tena. Zahera Masters Yanga ndio wameuza taji Simba. Hilo ni gazeti Mwana Spoti. Gazeti jingine hapa ni Bingwa. Bingwa linaandikaje? Kesi kupigwa panga Milan, matajiri Man U wamjia juu Mourinho. Okay, inaona kama imejirudia kwenye gazeti la jana hivi. Gazeti gani sasa hili jamani? Risasi linaandika mchumba wa Wema wanted, ahusishwa na madawa ya kulevya, kumtapeli Kigogo, afanyiwa ushenzi mastaa kibao, atajwa kwa biashara ya video za ex Bongo, polisi wamfungukia waziri Shoza alipuka. Huku Wema akifungiwa kuigiza. Haya, mchumba wa Wema wanted. Makonda amtolea uvivu Ambarut wa za utupu. Haya, TAKUKURU yaibuka choo cha shule kutitia Arusha. Mo aibukia msikitini. Gazeti hili Risasi lina hizo taarifa. Risasi vile vile kwenye ukurasa wake hapa inaandika hii kali, walemavu wajiweka lock up. Siwezi kwenda kujiuza tena India Pretty Kind. TAKUKURU da ya wasaka vigogo wa Pride Duduse Tunda anasa penzi la tajiri wa Arusha baada ya vurugu zote mjini. Gazeti Risasi linaripoti Tunda anasa penzi la tajiri wa Arusha. Basi bwana, ni hayo tu ndugu zangu ambayo yamefanikiwa kutufikia kwenye meza yetu, nasi tukayaleta kwako katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania. Ziko taarifa nyingi mbalimbali ambazo zinachapishwa kwenye magazeti haya, kikubwa hizo ni baadhi tu, hasa katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Hasa leo ni Jumamosi, Jumamosi ya tarehe 27 mwezi ni wa 10 2018. Weekend ndo hii hapa imeanza. Kwa hiyo tunataka tuende nayo polepole, hususan kwa wale ndugu zetu wanaotumia vyombo vya moto, usafiri wao binafsi, endesha polepole. Kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda kupati, kwa hiyo muende pati polepole, msizidishe sana, kwa sababu kuna maisha baada ya leo. Alafu wale ndugu zangu ambao wapo tu mwenzangu na mie, basi sawa, hakuna tatizo, si ndio bwana? Mimi nikutakie siku njema, nikutakie weekend njema. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu, alafu unabofya ile kengele ya notification. Usisahau pia kulike na kutoa maoni yako kuhusiana na hili na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka. Asante, nikutakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.